Wa pili tarehe 21
Mwaka huu.
Mwaka unaopita nimeshikwa bila hatia, nimeshikwa baharini narudi, nikashikwa na vikosi vya ulinzi na nikatoa stakabadhi zangu zote za nchi ya kwangu. Walikataa, waliniambia hivi, sisi hatuna kazi tunaofanya pamoja na Wazanzibari, hatutaki nchini kwetu. Na wakati huo huo sisi tulifika kwa ubalozi, wenzetu waliokuwa hawakushikwa walifika kwa ubalozi, wakaelezea balozi na balozi akatujibu vizuri, akasema mimi nitakuja huko, tutazungumza yote yale yatakuwa. Lakini bahati nzuri Mheshimiwa Magufuli kipindi kile alichokufa, kwa vile balozi hakufika tena, nikapigwa faini mimi mtu binafsi peke yangu kwa watu 14 tuliokuwa ni shilingi 350,000 na vyombo vinne dinge vikapigwa shilingi 100,000. Halafu tukaenda mahakamani. Mahakamani tukatia wakili, wakili tukampa shilingi 150,000. PP tukampa shilingi 100,000, jaji tukampa shilingi 200,000 kwa sababu kesi zilikuwa zimezumbuliwa nyingi. Hazikuzumbuliwa kesi za uvuvi, zimezumbuliwa kesi za magaidi. Hiyo ndio kesi tulifunguliwa kule. Wakenya Wazanzibari hawatutaki, na ndio sisi tumeoa, wametuoa na tuko karibu, tunaondoka kwa masaa 3 kwenda na kurudi. Lakini serikali haitutaki kabisa, hususa fisheries, polisi, jeshi ndio wanatunyanyasa. Migration ndio wanatupokea vizuri tu alhamdulillah. Lakini vitengo vitatu hivyo wanatunyanyasa kiasi ambacho kwa siku mimi natoka hapa nyonge wa Mungu naenda mahakamani Lamu kwa nauli ya siku moja tu, kutoka hapa mpaka Lamu kwenda mahakamani ni shilingi 2,000 na mia za kucheza. Bado sijaingia chombo hapa, nauli ya gari tu kutoka Shimoni mpaka kufika Lamu. Na tukaenda miezi mitatu tunaenda mahakamani tunatukirudi, miezi mitatu tunaenda mahakamani tunatukirudi. Balozi alipopata yale matatizo ya kufa Mheshimiwa Magufuli hakuja tena na hakutuuliza tena. Pesa za watu tulizotumia 850,000, maskini ya Mungu tutazipata pesa za kuzirejesha za watu, kwa matajiri, kwa watu binafsi.
Na changamoto hizo kati ya mojawapo inahusu migration na ile kazi yetu tunayofanya.
Sema tu.
Tuliposhikwa pale na kusimama mahakamani, kitu cha mwanzo ambacho kilitufungisha ni tulikuwa tunatakikana tupate working permit, yani kibali cha kufanyia kazi. Na hapo mwanzo tulitafuta sana hiyo working permit, lakini ikashindikana kupatikana. Maanake ukitoka huku Wete kushagonga muhuri pale migration, ushakwenda Shimoni pale kushagonga muhuri wa kuingilia ndani, lakini sasa kunatakikana muhuri wa nini? Wa kufanyia kazi. Na sisi hatuna hiyo working permit ambayo ni ya kufanyia ile kazi, yani ruhusa ya kufanyia kazi. Ndio sasa wewe mvuvi upate leseni. Kwa vile tumezoea tufanye kazi tu, tunafanya kazi na tukashikwa kule, ikawa hiyo ni kosa moja wapo ambalo lilitufungisa na kupigwa faini 60,000 kwa kila mtu huyu mmoja za Kenya. Kwa hapa sasa na milioni 1 na laki kama kidogo hivi tatu ama mbili na kidogo. Sasa tulikuwa twaomba serikali yetu ya Zanzibar, maanake hizi karatasi tuliandika kupitia Tanzania bara kule, waziri wa mambo ya nje tukamtumia hizi, lakini bado majibu hatujapata, kwa sababu vile vyombo vyetu vyote vilichukuliwa na mpaka dakika hii hatujapata formation yote kama tukavipata. Lakini sasa bado tuendelea kufanya kazi na vitu vingine. Sasa tunaiomba serikali kupitia migration, nadhani kuna wakati pengine huwa wanakutana Wakenya na Watanzania, tutakapoenda kule kufanya kazi ama kudai vile vibali, iwe ni urahisi kupata, ili ile kazi yetu iende kiusalama, kwa sababu hiyo working permit tukienda kufuatilia kule tuambiwe yapatikana migration, ndio sehemu ya uhamiaji. Kwa hiyo tunaye mkubwa wetu pale wa migration, akaenda kukutana na wenzake huko waweze kuliwasilisha hili jambo kwa sisi ambao ni wageni, tukiwa tukifanya kazi kule iwe ni urahisi kupata ile kitu tukafanya kazi iwe tuko salama.
Lakini kuna hii pasipoti tunaosema ni ya dharura, na hii ndio sana tunaotumia sisi vijijini petu na wavuvi wetu wengi ambao kwa ndio wanatumia hizo dharura. Lakini sasa tunasemekana hii dharura, watu wetu wanapochukua hii pasipoti ya dharura, wanapofika kule huwa haitambulikani, migration wanaikataa, na yule yule nani anayeshikwa na ile pasipoti barabarani, askari pia wanamtia vikwazo, wanasema hawaitambui ile karatasi ya dharura. Kwa hiyo immigration kama anavyozungumza mwenzangu, wakae na immigration wenzao ili suala liweze kutatuka, kwa sababu tatizo linaanzia hapa kwenye passport, na ndio maana wavuvi wengi wanapata matatizo, mpaka wavuvi 14 ambao kwa walikamatwa juzi karibuni wakaikwa ndani, kwa hiyo passport haitambulikani. Na kama anavyozungumza mwenzangu, ni hiyo hiyo permit ndio ambao kuwa inaanzia kwenye passport alafu inakuja kwenye permit. Hili ni swala ambalo kwa mwenzangu ashalizungumza, sitaliendelea sana, lakini hili mnatakiwa immigration mkae pamoja na immigration ya kule ili hii dharura yetu iweze kutambulikana nchi ya kigeni. Kwa hiyo jingine nitazungumzia kuhusu wizara ya wenzetu na nani, kwa sababu kuna vyombo kusajili. Hapa pana changamoto ambayo kwa tunaipata sisi wavuvi ambao kwa bado inatumisha kichwa. Mwaka wanafariki kwenye bahari ama anapata tatizo kwenye bahari. Hatujawahi hata mwaka mmoja kama hatujazika mtu kutoka baharini amekufa baharini. Mwaka uliopita Shumba mjini tulipata maiti wanne waliokufa baharini. Mwaka wa pili tulipata maiti 8 waliokufa baharini na vyombo vinne vikaondoka kwenye, vikafariki kabisa, havikupatikana. Na wenzetu hawa mitande hawa walipata tatizo, tukaenda tukawaokoa watu 80 na kidogo. Kwa hiyo tulikuwa twaomba waheshimiwa, uchumi wa bluu uangalie sana wilaya ya Micheweni ina watu 75% ambao kwa ni wavuvi. Twahitaji boti ya uokozi pale tukipata tatizo tuweze kwenda haraka kuwaokoa wenzetu.
Dawa hatujaipata ya kufika Kenya ikawa tuko huru, ila dawa iko sehemu tatu. Kwanza, Rais Samia akae na Rais Uhuru Kenyatta, Rais Hussein akae na Rais Uhuru Kenyatta na vyombo vyao vya sheria wakae pahali pamoja, walizungumza swala hili ili sisi tunapofika kule tupate tahafifu, tupate makazi mazuri. Bila hivyo hakuna dawa, kwa sababu Wakenya ni marafiki zetu sana. Tunapokwenda tunakuwa marafiki vibaya mno, lakini mtu mmoja tu akikuchukia, basi tayari wewe umeingia hatiani, atakuzulia janga lililo kubwa sana na ukashindwa kukaa Kenya kwa raha. Wakenya wamewapa uhuru maraia wao kweli kweli, wanawapa uhuru mkubwa sana. Raia akisema tu mvuvi fulani amenifanya tatizo hili na hali ya kwamba si kweli, tayari wewe utakuja kuchukuliwa na kwenye hatia mbaya sana na utapata kipigo kikubwa kweli kweli. Mimi nafsi yangu, wavuvi wenzangu walikuwa tumependana na watu kule. Mimi simo katika mfumo wowote wa vijana, lakini walikuja wakataka 500 500 kila mvuvi tuwape. Wakakataa wale wavuvi, walinifuata wale vijana wakaniambia, "Je, wewe twakuheshimu sana kwa sababu humo katika mfumo wowote, lakini wale jamaa zako kama hawakutoa hela tutawazulia janga lolote." Na siku ya pili tulipokwenda baharini, ilikuja boti baharini ikiwa ina askari wanne. Wakituuliza jina la chombo chenu, tukiwaambia Kitafaa, watuambia hawa ndio nyinyi ni Watanzania. Na mmoja wetu alisema ni Mtanzania. Wali